Kama ni mara yako ya kwanza kupitia ku video zetu, kitu nakuomba tu ni kujiabonner wala kusubscribe, like, comment, ili hapo unanifuatilia, share video itasaidia mtu. Bazalendo bamepewa tena pesa ili baache njia. Nataka ufate video kidogo uone gisi vitu vilikuwa. Bazalendo ya Punia mu province ya Manyema, Punia nawaza ni mu territoire ya Lubutu, sijue Lubutu nawaza, lakini sijue ile materritoire ya kule. Bamepewa pesa, bameletewa pesa sijue kama emio combien ya mafranc congolais juu baache njia M23 iingie. Fata video uone gisi vitu vilikuwa, paske bo peke banasema kila kitu, haiko mie tena nyo nitabasemea.
Anza filmer, tuanze filmer, onesha franga vitu yote naonesha tusemuni.
No. President. Ndio problème. Franga je bani korope ne Punia niache Punia njoo ayo.
Ndio.
Niko nasukuma.
Ya mzuri sana.
Ayo.
Anjura poa.
Mie Colonel Serpa wa mkubwa wa bazalendo hapa Punia, nilikia kupigania nchi. Nikia kuuliza kama hii udongo iko yetu ya Bakongomani, ndio niko nakufia hapa. Na leo banasema niko na estro wangu. Banasema muzalendo atoke Punia, aache Punia wazi juu bafanye biabo tunababana hapa. Leo kama president wa republique ukapata hii maneno ndio franga bani korompe nayo hii. MIO 445,000 francs ndio basi niache mwingine. Ayo hii. Niko na njala ndio naikamata. Mempokee maneno ya bakubwa ya Punia. Ayo hii. Mbo wakati yote angalia vile banaisha mwingine. Makuta nyewe. Mwezi 6 leo niko apigania kizalendo hapa. Sipate chakula. Sipate dawa, gonjwa biko na nigonjea, ba askari biko tele kwa
Ufilme bao bote. Ufilme bao bote.
basi ba filme, kwa basukumu.
Hapa.
Ndio bakubwa wewe leta makuta ba.
Bao wale ukaona wale kamera uta filme bao.
Yo, encadré 4
Ukaona bale Bukumese président de la société civile mzee uko agrade kan kocha.
Mubaki na full. President wa notabilité ule.
Président notabilité mzee.
CP wa DGM.
CP DG de germe. Muta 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 disemee peke.
Iko naingia ku politique.
Vile njo vitu biko nawaza, unaona benye bameleta pesa ni président wa notabilité, SG wa DGM, bourgmestre na président wa société civile locale. Bale batu njo benye balisha kula pesa na njo banaleta ile 1 million 400 kama 45,000 francs, banamupatia kiongozi wa bazalendo, banamwambia uache mungini M23 ipite ndio twende tufanye bietu. Sasa mimi niko najiuliza banduku, Bakongomani bo banawazaka botu njo biko na magumu, botu njo biko na mateso, botu njo banakosa pesa, botu njo ba masikini. Angalia mainchi zote zinatuzunguruka, tuangalie kwa muzile mainchi, eske hamuna ba masikini benye biko na mateso ya magumu ya nguvu sana kushindia hata sie Bakongole? Unaona kama sie Bakongole tuko bien malgré tunakuwa tuko na lalamika lalamika tu. Sie Bakongole tuko bien, tunakosa njo mabarabara, tunakosa mai, tunakosa donc infrastructure njo inatusumbua sie. Kama tungekuwa na vile vitu, kama maisha yako mzuri zaidi kushindia batu bengine. Uvuka mwa mapays voisin, huko maeneo yenye utapita unaangalia bumasikini yenye batu biko nao, unakuta batu banafanana bulongo. Gusa vuka tu hapa muma maeneo moya saa vile wende tu Rwanda, même Kigali yenyewe, ingia mu quartier banaita Gasabo kama Gasabo, ingia hata Nyamirambo uende utaona. Enda kule Magerwa, kule Magerwa fasi quartier yenye banaita Muri Sodoma, utaona bumasikini yenye batu banafanana bulongo. Wenda hata Uganda hapa, Kenya njo batu biko pale Kenya benye habayawahi kugusa hata na dolare 10 hayagusaka mu maisha yake, dolare 10 hayagusaka, me anaishi iko na batoto na banasomaka na anavumilia mateso. Hata Tanzania hapa kuko batu benye ukimwangalia bumasikini yenye nayo hautaitika. Inchi zote za Afrika magumu iko. Bakongole munawaza kanye tu njo muko na magumu, juu muko na saliti inchi. Hata njo tamaa yenyewe. Wakati uko nakula ile pesa ya batu, unamwambia muzalendo waache M23 ipite. Uko nawaza batu ngapi banaenda kufa kule? Unayua kama kule Manyema banapawaziaka vibaya sana, sababu kule kwanza Banyarwanda bamingi bapendaye kwenda kule Manyema sababu banayua kenye banabafanyaka kule. Lakini pale kwenye nyie peke munauzisha mungini, muko na baambia baingie, kisha sasa batakoya kuanza kumassacrer batu, nyie peke njo mutakuwa ba kwanza kuanza kulalamika.
Jua batu bako na stratégie, bana massacreaka batu, banabebesha groupe ingine mizigo, banasema ni batu fulani njo biko na nini, biko na uwa batu kule Manyema. Hakukuwake ba FDLR. Jeshi ya Uganda na ya Sudani bametwangana masasi, imebakia hatari mumungine nye banaita Lumbe ku nord-ouest ya Uganda, ni kuboda ku frontière entre Sudan du Sud na Uganda. Uganda na accuser basoda ya Sudan, asema kuko soda mwenye alivuka ngambo ya mpaka ya Uganda akakuya kuanza kuleta fujo, njo cause ya kupigana masasi. Njo bamepigana masasi journée muzima, bameuana, kumekufa basoda sita, batano ba Sudan na moya wa Uganda. Hii njo communiqué yenyewe jeshi ya Uganda inafanya. Sasa tunashangala batu wamekuwa bapartenaires, sababu siku zinapita Uganda iliendaka kusaidia gouvernement kule kwa ile marébellion na kuwaka kule, bakasaidia kuleta amani, lakini tunashangala bapartenaires banapigana, hatujue kama partenariat ilishaisha wala hapana. Njo problème yenye iko Uganda na Sudan ile balipigana kabisa masasi journée muzima, masasi iko nalia, milio ya masasi na mabombe zikalia. FC Barcelone inatangaza officiellement kuanza kupokea franga 44 millions kutoka ku gouvernement ya Congo, na vareuse ya Barcelone bataanza kuvala logo, sijue kama marque ya Congo banaita, donc banaandika RD Congo Cœur de l'Afrique, njo ku vareuse ya FC Barcelone bataanza vala Congo Cœur de l'Afrique après pokea mafranga kama 44 millions de dollars. Sijasikia information mzuri kama itakuwa kama ni partenariat ya miaka ngapi, lakini franga yenye imetumika njo ile, na jina yenyewe Barcelona itakuwa natumikisha ku vareuse yayo njo ile Congo Cœur de l'Afrique. Question yangu ni hii: eske kwa huu wakati wa vita ulikuwa ni wakati wa kudépenser mafranga yote? Sababu tunaona kama ndani ya nchi kungali shida za mingi sana, shida za mavita, benye biko napigana nabo biko na magumu magumu, chakula habana, problème iko mingi, bengine biko makwemwa banasema iko saa gouvernement na tusababu nini, mambo ingali mingi, lakini sijue sasa bo peke njo banajua. Ni question kama utaweza kunijibia, kama kuko mtu mwenyewe iko na connaissance ya mingi kuhusu hivi anaweza kutusaidia kucomment tujue nini nyewe itaendelea na yenye iko naendelea, sababu vita haiyaisha, vita kingali naendelea. Barebelles habarespecter cessez-le-feu. Bo nabo banaaccuser gouvernement ya Kongo, asema gouvernement irespecte cessez-le-feu juu haipende kufungula ba rebelles yetu. Tumeona hapa sasa hivi kumitingi yenyewe walikuwa nafanya mu Birere, mu quartier Mapendo. Willy Ngoma anasema kama muko na wazia tutatoka, munajidanganya. Tulisikilizana, bo barudie 5 km na sie turudie 5 km, tutacréer zone tampon kama njo banani, kama bikosi gani bitakuwa kuikala pale, kama njo bya Union Africaine bitakuwa kuikala pale katikati, njo sijue kama njo bitakuwa ye après ça. Donc ni confusion njo yenye kingali, hatuyayua kabisa gisi vitu vitakuwa, bo njo banajua. Wazalendo banabloquer gari saba, hizi magari kubwa kubwa saba, sept camions banaibloquer Misisi. Ile sept camions iko na maconteneurs yenyewe, benye magari abapende ifunguliwe. Bazalendo banasema lazima tufungule tuone vitu gani viko humu. Gari zilifika Misisi ziko naenda vers Kalehe, na bazalendo banasema kule Kalehe barebelles njo biko. Sasa lazima tufungule hii magari tujue nini yenye iko ndani ya hii magari. Kama mupende fujo itakuwa. Mpaka sasa gari zote zikingali naendelea kushikiliwa na bazalendo. Benye magari hawayapenda gari zifunguliwe. Njo affaire yenyeko Misisi ile. Nawaza Misisi ni Sud Kivu, mterritoire ya Fizi. Kama unasikiaka Misisi kunatokaka oro pale, pia kuko macarrières ya oro yenyewe natoshaka oro ya mingi sana, miaka mingi sana oro inatokaka pale. Wazalendo banawaza kama ndani ya kontenele ile muko basoda ya M23 bako ndani, wala muko vifaa vya kijeshi. Njo banasema kama lazima tufungule hizi magari tuone hizi makontenele ndani yayo muko vitu gani.
Benye magari nabo banalala chini, banasema hakuna kufungula, njo shida yenyewe kingali kule. Busiku ya mardi kulamukia mercredi, kuko ba Français bawili bamekuwa arrêtés Kinshasa kubichi Ngobila. Fatana na information inatoka Kinshasa, bamepublier photo na tumebiona ku image, ba Français mbili bameshikwa biko na valise satellitaire. Commentaire iko ya mingi sana kuhusu ile valise satellitaire, sababu banasema kama bamekamata pia ba infiltrés ba mingi sana balitokea sijui kote ya Congo Brazza. Unajua Kinshasa kuko mamirimire ya oh coup d'etat, oh nini na nini, oh nini bya vile. Sasa binafanya bouclage iko ya mingi mingi mu maquartier mingi mingi. Sasa ilipare basoda na bapolisi balifanya bouclage. Mwa hii bouclage njo balenda kuanguka mwa ba Français bawili bakashikwa na valise satellitaire yabo na maexplication iko ya mingi. Ukifata RTNC utabaona ba Français benyewe na utasikia explication ya mingi kuhusu hii valise satellitaire. Yote ilikuwa ni busiku ya mardi kulamukia mercredi, maana yake ile busiku yote ilikuwa ni heka heka, batu mingi sana balishikwa, donc prison na yala. Discours ya Vital Kamerhe Geneve Europe inaleta problème débandade mu Rwanda, sababu kwa mara ya kwanza Vital Kamerhe anadéclarer na anacondamner Rwanda. Sasa Barwandais vraiment banajisikia mubaya sana. Kwa nini Vital Kamerhe anasema hivi? Azo unaona communiqué ya Assemblée nationale ya Rwanda, banafanya communiqué kuonesha kama hii affaire inabakwaza sana. Vital Kamerhe hakupasha kusema vile, sababu ma discours ya hivi inarisquer kuvuruga amani yenyewe ilishaanza kuya. Banaongea mingi, nawaza kama unaisome kwa mfrançais utaelewa nini yenyewe Assemblée nationale ya Rwanda ina maanisha. Banajisikia mubaya kabisa. Donc unasikia Baswahili banasema mkuki mtamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu machungu. Unayua hapa Kongo tuko na problème ya nguvu sana. Tuko hapa ndani ya nchi yetu, sie ni Bakongole, batu bamekufa ba mingi sana ndani ya nchi, lakini musiseme. Il faut voir kwa wangalie na hii mavideo yenye sita yake mutu sijadresse yake kubatu na kwa tu niko naambia tu batu tu, mimi naangalia tu vitu venye bilikuwa tu actualité yenye iko na mimi naisema mukiswahili yetu, bale benzetu, donc benzangu mie, batu ba niveau yangu, ba villageois sawa mie, benye habajue français na anglais, comme ça mimi nabafikishia hii habari yenye ko mu actualité. Tuko ndani ya nchi yetu ya Kongo, mais tusiseme. Il faut bale bauaji bakwe na kuya, banakuya kwenye banatoka, banaingia tu ndani ya nchi, banaanza kuuaua bichuchu, tutabatawara nini. Munanyamaza kimya, mufunge binywa, musiseme, hamuna droit ya kusema. Ukisema unaanza kuona manani ma message, oh tunakushaka, oh tuko nakutafuta, oh so, Mungu nanitafutia nini? Mungu nanitafutia nini? Juu tu nilisema mi sijue vraiment Baafricains tuko na problème mubichwa yetu, eh? Tuko na problème kabisa. Bazungu balielewaka hii bitu, bakachana na hii bitu ya kuuana uana zamani, balionaka avec ile manini mabitu ya kuuana uana, mabitu ya kutokuishi kutokuelewana, habataendelea. Banaendelea leo na sheria sababu bako organisés, balielewaka, bakaacha, bakaungana, bakaanza ongea lugha moya, na hii lugha moya ikabafanya baendelee na bako na coloniser dunia mpaka leo. Nisie Baafricains tunjo benye akili yetu nabakia sawa bilulu, atupende mutu akuonye, tunabakia bafanyakazi ya bazungu sie bote, si tu aba basoi-disant dirigeants benye tuko nabo benye biko naongoza hii mainchi, njo bure, njo bure bafanyakazi ya bazungu. Unaona maana yake bazungu bako natuchezesha hivi saa kabumbu hivi sawa kabumbu. Te révélation moya, kama munakumbuka wakati ya colonisation na historia ya dunia banasema kama Hitler aliua watu ba mingi sana, njo criminel, njo hivi na hivi. Lakini sasa ukiangalia nombre ya batu benye Hitler aliua na nombre ya batu benye Leopold II aliua huku kwetu Kongo, donc unaona kabisa ni tofauti. Sasa Leopold II aliua 12 millions de Congolais wakati ya colonisation, mafere ya makauchu na nini.
12 millions njo ililala yenye Babelge baliua na mfalme wabo Hitler aliua wale baswadisa kama njo munaitaka kama Bayahudi kama batu gani bale, misijue juu mi Biblia hainiambi kama bale njo Bayahudi, sababu bale ni batu ya Europe de l'Est, ni Bakazare, haiko Bayahudi. Alibaua kama 6 millions. Donc na nombre balimupandishia tu juu ya kumchukia, lakini hii yenyewe Babelge balifanya ndani ya Kongo iko na fact. Sasa kwa nini mimi nakwambia hii habari? Sikia, benye balikuwa biko na uwa batu, benye balikuwa biko na uwana huku ndani ya Kongo ni Bakongole. Babelge bo biko na pana tu order, maanake mfalme iko na pana tu ordre. Benye balikuwa na kata batu mikono ni bandugu yetu Bakongole. Benye balikuwa na uwa Bakongole kubatundika ni bandugu yetu Bakongole. Benye balikuwa napigana zile mafimbo za Kibeleji ni bandugu yetu Bakongole. Ni ordre tu. Tena balikuwa makali grave. Unajua kama imbwa bakitia ndani ya gari inapendaka imuzibie na shofere asionekane tena. Ye sasa njoo anachomola kichwa kudirisha ya gari, kinywa wazi, waone kama umbwa yule ndeko iko ndani ya gari, njo problème. Ukiangalia hata ya habari ya Hitler, Hitler hakwenda kukamata bunduki auwe batu, ni batu yake bakuwa na pana ordre. Bo bale bo ni bazungu, bo banayoa byabo, balishaka elewana, banaishi maisha yabo mzuri, bako na tukolonize sie benyewe. Akili yetu haiko sawa, sie ba Africain tuko tu batu hivi hivi. Angalia depuis ile wakati kuanzia 1800 mpaka leo, Baafrike banauwaka bandugu yabo juu ya ordre ya mzungu. Baafrike banauwaka bandugu yabo Baafricain juu ya intérêt ya mzungu. Benzetu balielewanaka bakasema sema tuungane tuanze kuongea lugha moja tukolonize dunia bien. Mbo sie Baafrike kwa sasa ule wakati wa kusema tukolonize hatuyakuwa nao. Hauwezi coloniser kwa hii hali yenye tunaishi Afrike. Hakuna upendo, hakuna umoja, bibatu bikobiko tu. Awa batawapatia kapesa hivi, mwende muue watu fulani, banaenda kuua batu, habajielewe. Sasa ndugu yangu, depuis 1800 awa batu bako na tukolonize mpaka leo, mpaka leo hii 21e siècle 2025 leo uko sire kama kuko siku Baafrike akili inaweza kurudiaka mukichwa, bakasema hapana, tuko nafaa nini? Mbone tuko napoteza muda? Mbone tuko namalizana sie peke kusie peke, tuko na uwana bure, tuko na uwana bure. Huku kwetu hakuna na mausine yenye na transforme hizi maminerais zetu tuko na uwania huku. Huku kwetu hakuna usine yenye na transforme inatengeneza masatellite na oro yenyewe yote binendaka ni Bulaya tu. Oro kama itatumika hapa kidogo, tuma bijouterie bana ungaunga tuma njanja manjanja, bana bandika bandika, bana kupakala, banatiaka kipande ka oro pembeni, banakwambia ni bijou, banakupatia bei yote ile ni njala. Lakini tunashindwa kuelewana depuis 1800 awa batu banakutukolo na iko hata 1800 batu balianza kucoloniser Afrique depuis zamani sana, depuis hata à peu près ma 1400 njo affaire yabo ilianzaka. Mais depuis ile wakati batu banashindwa kujielewa, batu bako bako tu mpaka leo, miaka ya pata tuko natumika tu juu ya intérêt ya batu moya, na tunashindwa kujielewa, tunashindwa kuelewana, tunashindwa kuwa umoja. Tutumike juu ya intérêt yetu sasa, tupendane. Uniambie ni mwaka gani tena, ni mwaka gani tena yenyewe sie Baafrike tutaelewanaka? Unaya bazungu bamingi banasemaka Baafrike bale Baafrike akili yabo iko sawa bilulu, ni batu benye bawazaki vizuri. Ni kweli, mi niko naona ni kweli. Video ziko mingi zenye bazungu biko naongea vitena, haiko bazungu ba kidogo, ba homme de science ba mingi banakwambia kama akili ya Africain haiko bien. Na mumoya ni bataye mumoya ni ancien président wa Afrique du Sud, ni mzungu kama munamkumbuka. Ule baba alisema kama Baafrika bawezi weza kujiongoza bo peke, sababu akili yabo iko noire tu sagisi bo biko ba noire. Sasa hata kama utaweza kunitukana wewe nitukane tu, mi naona ni kweli, sababu mtu anaenda kusoma juu atengeneze kitu ndani ya nchi yake, aache monument, aache historia yenyewe, batakuwa nasema ah, huyu ndugu yetu vraiment hii kitu alifanyaka hakitasabikaka. Tandis que ba intellectuel hapa kwetu Afrique banaendaka kusoma, anasoma kule, anarudia na colère ya mingi sana. Wakati atapata ka uongozi kama ni président, maana yake pale sasa anaanza kupanga.
Atakayamaliza carrière hivi alishauana ovyo, alishakuwa na makesi, alishakafanya pillage ya mafranga, manake carrière inaisha, nenda na kimbia kimbia ovyo, manake ovyo. Sasa utasema kama huyu président, ancien président Afrique du Sud alisemaka bongo? Utasema kama bazungu benye biko nakuwa natuchamba vile kila siku biko nasema bongo? Ndugu yangu, batu benye abakusoma, benye banaishi mu maforêt équatoriale, bako na akili kushinda benye balisoma, benye biko mavile hapa ya Afrika. Mi nakwambia, imagine mtu mwenye amesoma, ni intellectuel, mais anaitika kwenda kuwa marionnette, anashindwa kutumikia nchi yake vizuri, anaitika kuwa marionnette. Bakimwambia leo uwa desa, anaenda kuua. Uwa sa 50, anaenda uua. Uwa 50, anaenda uua. Si tunahitaji intérêt fulani, ndiyo iko na uwa tu, iko na uwaka tu, iko na uwaka tu. Angalia Cote d'Ivoire, nawaza munakumbuka gisi Laurent Gbagbo alikuwa humilié na ba Français. Ba Français balikuyaka na huyu Alassane Dramane Ouattara mwenye ko président leo, bakamuhumilier ule baba, bakapika mabombe, basoda français bakatoka France, bakapika mabombe ku résidence ya Laurent Gbagbo, bakabomola, bakamufata mubunkere kwenye alikuwa shafichama, bakamutosha bibi yake, manake nusu buchi, président wa république. Huyu mwenyeko leo akapita kimabavu, ba Français bakamutia kwa kinguvu. Huyu mwenyeko leo, huyu Alassane Dramane Ouattara amefanya mandat tatu, mais leo anakwambia kama anataka kupostuler tena afanye mandat ya ine. Hata na weye, manake ndani ya nchi hakuna batu wenye biko na akili tena ya kuongoza, ni yeye tu. Nawaza tuliongea hapa juzi, muliona affaire ya Cameroon, bipapa bile binakuwa na manonanta, manonande, manonantrua, manonansenki, ni bile bile depuis 45 binakuwaka tu pale, habipende kutoka. Utaniambia ile ni upendo vraiment? Utaniambia kama ule ni mfanyakazi wa population? Utaniambia kama ile inafanyika pale ni élection? Hakuna élection. Unaona kama se Baafricains hatujielewe, hatujielewe. Mi sikudanganya, hatujielewe. Tena kuko problème ingine ya kabambi pale tu kwenyewe mwenye anapita président huku, inaomba ba occidentaux bonjo bachague ni nani mwenye atakuwa président, na bakishagua ni nani mwenye atakuwa président, banaenda kumuinitier mwa ile maframaso yabo. Basi ana tena huruma ya kumwanga damu juu inaomba sacrifice. Anakuwa iko iko tu mtu mwenye alikuwa anabafanya discours ya upendo, discours ya kusema mimi njo mwenye nitakufanya hivi na hivi, mutamuona tu anakuwa ku pouvoir anabadilika. Batakuwa kamarshe kadogo, atatuma polisi mubauwe, bana bauaua. Mi nawaza muliona hapa video ya aba bajenzi ya Kenya, Président Ruto anasimama anasema muwapige risasi, muwapige. Imagine mtu mzima mwana kulaka bugali sana batu bengine, anasimama président mzima anasema mubapige masasi, na njo vile balibamaliza pale, bamebaua ovyo, bameua batu ovyo, na hakuna wakubasemea, hakuna droit de l'homme yenye imesimama kusema, hakuna Human Rights Watch yenye tunaonaka iko yuluyulu kusema, hakuna. Aba ba droit de l'homme tunabaonaka tu ni wakati banamufunga opposant mwenye bo biko naanza kumupréparer, mwenye bo biko na mufinancer, njo unaonaka banakuya mayaki mavesi utaiona yote. Oh, droit de l'homme inatoka Genève, droit de l'homme inatoka Angleterre, droit de l'homme inatoka France. Mais banaua batu hapa Kenya, aba ba Gen Z kama Gen Z, président wabo njo mwenye alipana oda mubapige masasi, bana bapiga masasi, bana bauaua, hakuna wakusema. Vile njo se Baafricains tunaishi, hatujielewe, batu mwa benye habajielewe na habayue nini nye banakuwaka amo. Sie Baafricains, si tu biongozi ya Afrique banaamua kuwa bamarionnette, banaamua kuwa baboi bafanyakazi ya bazungu mpaka mwisho wa maisha ya Afrika. Na njo kisha muko nasema, muko najiprétendre, oh, Afrika itaendelea, oh, Afrika itaendelea. Itaendelea wakati nyie pe munajifanya babibi ya babwana bengine. Nyie beneni banaume, mais munajifanya babibi ya babwana bengine. Ni huruma sana. Afriki hakuna kiongozi mmoja unasema huyu njo mwenye alijipitishaka yeye peke, donc akachaguliwa yeye peke akapita. Hakuna. Choix ya peuple haipitaki. Munachaguaka huyu, munaona kesho munasikia ni fulani njo mwenyewe anaingia. Nyie peke munaanza kujiuliza binakuwa aye, hakuna kia kufanya na hakuna vile mtabadilisha. Unaona? Utaniambia kama hizi madégâts zote ziko natokea Afrika, eske bazungu banakuya kubakaza viongozi ba huku? Hakuna. Ni juu kila Africain anapenda kuongoza, kila Africain Anapenda kuwa marionnette. Wakati iko natafuta pouvoir anapenda kuwa marionnette. Sababu wakati iko natafuta pouvoir bote wanakimbilia tu kule, kama ni Bulaya au Marekani. Anaenda kule, anaongea ongea kule, analomba lomba, anapiga mamagoti, banamufanya vya kumufanya kule, banamugeuza bibi yabo. Conditions zinaenea ale, banamwambia wewe ende sasa. Unataka kuwa opposant, après miaka 2 utakuwa président. Basi anaenda kuya kule, manake umbwa ndani ya gari apende tena shoferi aonekane. Unaona? Maana yake hata museme nini, hakuna kitu kitabadilika. Na njo saa atakamata itakuwa tu ni problème. Njo munakuta Afrika yetu haiendeleake na haitaendeleaka tant que biongozi bote bangali ba marionnette banatumika juu ya intérêt ya mzungu. Hakuna kitu kitaendeleaka, sibadanganye. Hakuna. Baafrika banapasha kuikala, banakuwa kwa na upendo wa Afrika yetu. Kitu kya pili inakuwa kwa na umoja ya Afrika yetu, kisha njo pale banapasha kuongea lugha moja, banasema ya bwana, sie tukatale sasa kuwa ba marionnette ya bazungu, njo Afrika itaendelea. Sino tutabakia tu batu ya kulalamika lalamika kulalamika lalamika, na ma génération inakuyaka inapita inaisha, bale benzetu bako najiendeleza sababu banajielewa, biko na umoja na banapendana, njo maana munaona banaendelea. Tant que si baafrikia tuyajua ile ni magumu.